Ndoa ya Diva the Boss kutokea Wasafi FM imefikia tamati. Kiukweli Januari hali si shwari kama nilivyokujuza pia, na tumeendelea pia kutoa listi ya ndoa ambazo zinaendelea kuvunjika Januari hii, ambapo jana pia tulikusogezea story ya Jacqueline Wolper, ambapo tuliona baadhi ya video ambayo ilipata kulink sehemu ambayo walikuwa wamepelekwa kwa ajili pia ya kupewa suluhu, kwa ajili ya kupatanishwa. Bado wako pamoja, though pia kumekuwa na ups and downs hapa na pale, lakini mambo yanakwenda hivyo hivyo, ni mambo tu ya kupambana kuhakikisha pia tunatoboa. Bwana, mwaka umeanza vibaya sana huu mwaka umeanza vibaya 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 kabisa, ambapo tumeona pia braza yetu Haji Manara kitu gani ambacho kimetokea kwa upande wake. Sasa Diva the Boss pia ameshindwa kumaliza Januari hii na mpenzi wake ama mume wake, jamaa anaitwa Abdurazaki, jamaa ambaye pia alimpelekea Diva the Boss kubadili mpaka jina la ukoo. Alisema pia na alitujuza kwamba amebadili majina yake yote ambayo alikuwa anatumia kama ubini, kwa mfano kwenye kadi za benki, kwenye vitambulisho vya NIDA na sehemu nyingine, ambapo alitujuza pia kwamba alikwenda pia kubadili jina na alifuata prosesi zote za kimahakama na alikuwa anatumia jina la shemeji yetu bwana Abdurazak. Sasa bwana, sijajua kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi kuhusiana na majina hayo, kama atakwenda tena kufanya uapisho ili kubadili majina yale na kurudi ama kurejea majina ya zamani mara baada ya haya matatizo kutokea. Ndoa ya Diva the Boss ni moja kati ya zile ndoa ambazo zilitabiriwa na watu wengi sana mno kwamba hawezi kutoboa na huyu mwamba shemeji yetu wa kuitwa Abdurazak kwa sababu ya drama tu ambazo jamaa amekuwa akizifanya pia, lakini wengine walienda mbali zaidi wakitabiri kwamba hawawezi kutoboa kutokana na maisha ambayo Diva the Boss amekuwa akipenda kuyaishi, yani ile lifestyle ya dada yetu kipenzi wa kuitwaga Diva the Boss kutokea Wasafi FM. Bana, Diva the Boss before hajaolewa na shemeji yetu aliwahi kutujuza kwamba maisha yake bwana hataweza kuolewa na mwanaume ambaye atatoa mahali chini ya shilingi milioni 500, lakini jamaa alikuja akafanikisha pia kumwoa. Lakini pia humo ndani tumaisikia story kwamba jamaa bwana hakutoa hata hizo mahali zenyewe, jamaa alipiga zake msaafu na kila kitu pia kikakaa sawa. Sema hao ni walimwengu, lakini Diva mwenyewe alitujuza kwamba mwamba alitoa hiyo pesa. Sasa kumekuwa na drama nyingi nyingi sana ambazo zimetokea kipindi cha Diva the Boss pamoja na bwana Shemeji wakati wanakwenda kuanza mahusiano yao, ambapo tunakumbuka pia mke mkubwa wa Abdurazak aliongea mara nyingi sana kwamba jamaa kumfuata Diva kwa sababu ya mapenzi, ila amewahi kumpanga pia hata mkewe kwamba alichokifuata kwa Diva ni pesa na umaarufu ambao Diva yuko nao ili biashara zake pia zile ziweze kwenda. Sasa ni jamaa ambaye amekuwa na mambo mengi sana, mshauri pia wa kimahusiano, saikolojia pia kama hizo za kimapenzi na nini, amekuwa akifanya sana na kuonyesha namna ambavyo mwanaume anatakiwa kuishi na mkewe na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku anasema mganga hajigangi, na limemkuta pia na kumkuta jambo bwana Shemeji. Ye na Diva the Boss wamefikia tamati kabisa, ambapo sasa hivi ni kujuze tu kwamba ukipita kwenye Instagram ya dada yetu Diva pale utaona ameandika I'm a single, yani tayari official yeye ni single girl. Jimbo liko huru bwana. Nimeona pia amepata nafasi ya kuposti jana picha moja akiwa na Dullvani, jamaa ambaye amekuwa akitajwa pia kwamba huenda na Diva the Boss wakawa na mahusiano, though wao wamekuwa akisema kwamba ni marafiki tu wa kawaida, lakini jana mara baada ya kutujuza yeye yuko single, ameposti hiyo picha akiwa na bwana Dullvani. Bwana, Januari ndio hii, na huu ndio mwaka ambao umetajwa kuwa huenda ukawa mwaka mgumu sana hapa nyumbani kwetu Bongo Tanzania, pamoja na duniani pia, kwamba mwaka 2023 ni mgumu na umekuwa mgumu kwa upande wa ndoa za macelebrity wengi kwa sababu mambo ni vunji vunji. Ndio maana nimezungumza pia mara nyingi kwamba natamani kuona kama hizi kapo ambazo zipo zisifunge ndoa, kwa sababu ni kama wote ambao wanafunga ndoa wanashindwa Mambo yanakwenda mlama, ndoa zimekuwa kama ni nuksi hivi. Sijajua watu wanaombea mabaya wengi husda ama nini, lakini inaonekana wakifunga harusi watu wanashindwa kupambana na hii hali kabisa. Sijui tatizo linaanziaga wapi. Tumeona pia dada yetu kipenzi pamoja na brother yetu akuitwa na Vikenzo, huyu hapa ni Nareli pamoja na Aika, wao wamedumu mpaka leo na hawakuwahi kufunga ndoa. Kwa hiyo mtu waombea wa majamaa pia, mimi nafikiri wasifunge ndoa kwanza, hebu waendelee kuishi hivi ambavyo wanaishi, ili mradi iwe inampendeza tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu celebrity watu Bongo hapa swala la harusi hili limekuwa linavuruga kila kitu. Linapokuja jambo la ndoa bana, mambo yanakwenda tofauti kabisa. Bana, Diva the Boss ametujuza kupitia Instagram yake, yuko single official, na hivi ndivyo sisi tunakujuza wewe pia kwamba dada yetu hayuko tena kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Endelea kuitazama, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bwana, mida hapa na sign out kwa ruhusa kabisa ya Hot Chamber. Unaweza kunijuza pia chochote ambacho uko nacho sasa hivi. Yete Januari ya kukumbukwa kwenye maisha ya celebrity wetu kutoka Bongo Tanzania. Mimi naitwa Samba.
Touch of Star.